Yasuda illa nawa dhil kirami. Nam, huna twa safari, laitani tuwe pamoja ndani ya safari hii, na leo tunakwenda kuyaangaza yale yote ambayo yalijali sharaf na mazia na daraja ya alia lihabibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na ndani ya safari yetu tunatamata kidogo kutazama miujiza yake. Ipo mingi, lakini alhasil katika nubdha allatifa minha ni inshiqaqu alqamar yawmu min alayami hinama talabat minhu Quraishu dhalika. Makuraishi mbele ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam walimtaka Mtume mwezi upasuke mbele yao ili imani ya arrisala aliyokuja nayo Bwana Mtume katika yakni ndani ya sudurihim wayaamini hayo, na ndivyo ilivyotokea. Na kama haitoshi, nabu'ul ma'i min baini asabi'ihi, ni maji kutoka baina ya vidole vyake, vilitoa maji vidole vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, vilitoa maji vidole vya Bwana. Bwana nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haia yake tamthili kama mfereji, kisha maswahaba wakayanywa yale maji. Muujiza wake Bwana Mtume huo si jambo la ada na si jambo la kuzoeleka na si jambo la kawaida. Maji tumezoea yanatoka katika biiri, chemchem, nabai ama matari minasama, lakini leo tunaona maji yatiririka katika mikono ya Mtume Muhammad, kwa maana ya vidole vyake. Maswahaba wamekunywa, wengine wakatawadha kama mfereji, maswahaba wakanywa. Basi aula zaidi tumsifuni Bwana Mtume Muhammad, tumsalie Bwana Mtume Muhammad kwa sababu ni alama ya utume wake. Bwana Mtume alikuwa na alama, alama Mtume Muhammadin. Ena baina katfaihi lahu alama, ana alama Bwana Mtume Muhammad ya khatamun nubuwa, khatamun risala. Fa Muhammad yamshi kaifa yasha wa inna Allaha nasirun alayhi wala ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah tamatta haythu shita fa innaka mansur. Kutiba fi khatima ala ha Allahu almusta'an. Hina maudha yadahu sharifa fi ina'in fi, wakati mmoja Bwana Mtume aliagiza chombo kiletwe chombo hapo, akaeka maji yakajaa. Baada ya kuweka katika mkono wake ndani ya kile chombo, ma'an qalil, maji fi ina'in fi ima'un qalil, maji yakawa mengi kweli kweli. Yaumu min al-ayyam, maji yalikuwa machache katika chombo. Bwana Mtume alipoweka maji, alipoweka mkono sore katika yale maji, basi yale maji yakawa mengi. Miongoni mwa miujiza ya Bwana Mtume Muhammad, twendeni tutazame, ni takthiru ta'ami al-qalil, kuzidika chakula kilicho kichache. Chakula kichache kinakuwa kingi kiasi ambacho, angalia, siku moja maswahaba walikuwa na kiu kikali, na Bwana Mtume akaagiza, hal min alhujj, anauliza nyumbani hapo ndani, jamani, kuna chakula? Hakuna. Kuna maziwa? Yapo. Kwanza siku aliuliza, aliletewa maziwa yale. Basi palikuwa na maswahaba pale, akaanza mmoja kunywa maziwa yale, wote wana kiu na wana njaa. Basi walikunywa yale maziwa, hayakuisha.
Hayakuisha yale maziwa yote yaliyokuwemo katika kile chombo hayakuisha. Watu wanakunywa wanashiba, anampa mwenzake, wanapokezana mpaka wote, mpaka Bwana Mtume Muhammad hawakuyamaliza. Chakula kidogo kinakuwa kingi, kwa maana hata kinywaji kidogo kinakuwa kingi. Huu ni muujiza wa Mtume Muhammad. Leo shekhe, kama una ugali wako wakula watu wawili, basi iwe ni wawili tu, wakizidi wanne amshibi. Lakini tofauti na Bwana Mtume Muhammad, chakula watu watatu wanakula watu 20 na watu wote wanashiba. Hiyo ni baraka, lakini ni muujiza wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa minha, na miongoni mwa miujiza ni ibra'ul mardha, kuwaponyesha wagonjwa mbalimbali. Wa a'dham muujizati, na muujiza wake mkubwa Bwana Mtume ni Qur'ani. Qur'ani ni muujiza mkubwa. Mwenyezi Mungu anasema lau anzalna hadha alquran ala jabal la ra'aytahu khashyan mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnas. Hii Qur'ani ni muujiza mkubwa sana kuingia katika kifua cha Bwana Mtume Muhammad na ikahifadhika. Alladhi ajazat al-arabu ala ityani aksar, Qur'ani ambayo ililetwa na Waarabu wameshindwa walau kuileta kwa muktasari sana kama Qur'ani jinsi ilivyo, sura moja mimithili, kwa mfano wake. Wengine wakadai alfilu malfil ma adraka malfil, si unukun tawil, sijui dhailuhu tawil, sijui nini nini, hakuna hata mawazin. Habari nzito hizo. Mwenyezi Mungu anasema lau qul la inijtamatil insu, waambie kama wanadamu na majini, ala an atu mithli, an yatu bimithli, kama watajikusanya walete mfano wa Qur'ani walau sura moja tu. Hadha alqur'ani la yaatuna bimithli, hawawezi. Qur'ani unayoiona nzima hii, hata ukiambiwa mistari miwili shekhe, huwezi kuleta, kutafuta maneno ukaleta yanayofanana huwezi, kwa sababu mle ndani kuna kila aina ya fani yani. Walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahiran, hata kama baadhi yao kwa wengine wana uelezi, ueledi, ujuzi wa hali ya juu kiasi gani, hawawezi. Tammat wallahi walillahi alhamdu. Sore khulasa sira afdalul khalaiqi, as'alullah an yuwafiqa qari'iha ila al-amali yahdi ar-rasul. Anasema imetimia kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khilasa, ufupisho wa sira ya afdalul khalaiq au afdalul khalqi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nas'alullah an yuwafiqa qari'a, tuombe Mwenyezi Mungu amwafikishe mwenye kuisoma aendelee ila al-amali, kwenye kuyafanyia makazi mwenye matendo sawa, yahdi, apate kuongoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ali na asahaba zake ajmaina wote. Basi inshallah leo tunakomea hapa, tujiandae katika kitabu kingine kinachofuata cha tatu katika mauhiba ya Sara ya Sayyidil Mursalin alihi wasahbihi ajmain. Alhamdulillah rabbil alamin.